Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unasikiliza unabii huu, ni mtu wa Mungu Gwayemba. Nimekuwa nikizungumza nabii mbalimbali kwa wale ambao wananifuatilia kwenye social media, na tumekuwa tukiona mambo mengi yakitokea na kutimia, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko kwenye nyakati ambazo watu wengi wanaamini Mungu yuko kimya kwenye mambo kadha wa kadha ambayo yanalihusu taifa, mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu changamoto ambazo ziko, lakini Mungu hayuko kimya. Mungu anafanya kazi, na wale wanaomuomba Mungu na kumtumainia Mungu anafanya na Mungu anatoa hatua. Nilizungumza vitu kadha wa kadha kuhusiana na mambo yanayoendelea, lakini mengine kwa mafumbo. Kasema niliona mnyama bull wa kijani akigawanyika vipande vitatu. Sasa tukiangalia tunaona vipande vitatu tena, na baadaye nilifafanua kwamba ninapozungumzia bull wa kijani ule nazungumzia chama, na tukaona yale mambo yanatokea na kutukia. Lakini nikazungumza pia nchi za nje kuingilia mambo ya Tanzania, tukaona mambo mbalimbali yakiendelea, hata bunge la Ulaya likazungumzia kwa habari ya Tanzania. Lakini before hapo mwanzoni pia nilizungumzia kwa habari ya watu kadha wa kadha. Mojawapo nikasema ninaona kuinuka kwa Makonda, lakini pia nikasema na nafikiri Mwakyembe kama sijasahau, japokuwa hatujamuona kwenye sehemu yoyote. Na nikasema kuna baadhi ya watu nitawaona Mungu anaenda kuwatumia kwa wale ambao wana follow up. Lakini naliona kitu tena kingine nimekiona ambacho natamani nizungumze na watu wa Mungu. Na Biblia inasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitasema naye katika ndoto, Mungu atazungumza naye katika maono. Kwa hiyo Mungu anazungumza katika ndoto, Mungu atazungumza katika maono, atakayejali atachukua. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33:14 inasema Mungu husema mara mbili au mara tatu, ijapokuwa mtu ajali. Kwa hiyo kutokujali kwa mtu, Mungu hakumzuia asiseme. Kwa mtu kudharau yale mashauri ya Mungu na kusikia kile Mungu anasema, ama kichukuliwe hatua ama kiachwe, hiyo haimzuii Mungu kusema. Wakati watu wengine wakinyamaza, Mungu atatafuta mtu mwingine wa kusema. Wakati fulani Elia akalia akasema, Mungu, nimebakia peke yangu, natamani kufa kwa sababu mzigo ni mzito naubeba mwenyewe. Lakini Mungu akamwambia, ninao manabii nimewaficha kwenye mapango. Kwa hiyo katika nchi ya Tanzania, katika mataifa, katika taifa hili bado Mungu amejisazia watumishi wake na manabii wake, na sauti yake bado inasema. Na vitu vitano nitakwambia ambavyo niliviona. Naliona namba moja ambacho nilikiona, niliona wingu kubwa. Niliona wingu jeupe limetanda juu ya nchi. Nikaona kama ni nchi, lakini nikaona wingu kubwa linatembea kama linatandaa, kama mvua inakuja, lakini likaitanda nchi. Nami nikaisikia sauti ya kwamba Mungu ameifunika Tanzania. Mungu ameifunika Tanzania. Nataka nikutie moyo kanisa, nikutie moyo wewe mtu unayemwamini Mungu na unayependa haki. Mungu amelifunika taifa la Tanzania. Ole, nikasikia sauti, ole kwa wasio haki, ole kwa wanaoitakia shari taifa la Tanzania, kwa maana Mungu mimi nimelifunika. Katika nyakati zote tutaona wakati ambako Mungu atatenda kazi kwa njia za ajabu sana. Hata wale ambao ni maadui na watu ambao walikuwa kinyume na haki kwa miaka mingi na sehemu nyingi, hata wao watashangaa Mungu amefanya kitu gani na Mungu amefanya nini. Namba mbili, naliona mkondo ukipita. Narudia tena, naliona mkondo ukipita. Niliona ni hali fulani au jambo fulani linapita kwa wasio haki, waliotaabisha nchi na kuitesa nchi. Nikaona mkondo unapita, ni kama kilivyopita wakati wa corona. Tuliona viongozi wengi wanaondoka kwa habari ya taifa, lakini naliona ule mkondo ukipita. Na hivyo nazungumzia nilichokiona, simaanishi na mimi napenda itokee. Hakuna mtu ambaye anapenda hali fulani iwepo mbaya. Kuna mtu ambaye anapenda hasira ya Mungu ishuke au hasira ya Mungu ifanye kitu sehemu. Hapana. Tunazungumza ili anayesikia asikie, anayeomba apate kujua anaombea nini kwa habari ya nchi ya Tanzania. Nikaona ule mkondo ukipita. Niliandika nikasema, naliona mkondo kama uliopita kwenye corona kwa waovu. Naliona mkondo huo ukipita tena. Ukipita tena. Yale mambo ambayo yalikuwa ni magumu kufanyika kwa habari ya taifa, mambo mazito yaliyoziliwa na giza kwa miaka mingi na kwa saa nyingi, tunaona Mungu akiingia Na Mungu akitetea na kufanya sana kwa namna kubwa sana ya ajabu. Kumbuka wakati nazungumza ilikuwa ni mwanzoni kabisa wa mwaka. Nilisema naliona kuinuka kwa chama kipya chenye nguvu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, ninapozungumzia kwa habari ya chama kipya chenye nguvu, wengi wanafikiria sasa kutakuwa na chama kingine ambacho kitainuka labda na kupita CCM, haijalishi ni vile Mungu ambavyo anataka yeye afanye. Kwa hiyo chama kipya chenye nguvu maana yake kuna chama kitakuwa kina nguvu kuliko kawaida, haijalishi kilikuwa kina nguvu kabla au kina nguvu baada au kilikuwa hakijulikani kabisa. Kwa hiyo kumbuka, wakati sisi tunasimama kama manabii, ni watu ambao tunasimama ni mediator kati ya Mungu na wanadamu. Tunasema ambacho Mungu amesema na ambacho Mungu amekiona na ambacho Mungu anakitaka kinakuwa ni mbali ya mapenzi. Biblia inasema unabii haukuja kwa mapenzi ya watu, ila watu walizungumza yaliyo ya Mungu. So tunavyosema hivi tunasema yaliyo ya Mungu. Lakini kingine nilichokiona, naliona, nilikuwa naongea kwa mifano kisasa nitaanza kuongea wazi wazi zaidi. Naliona mpasuko kwenye Chadema unatokea. Kwa nilizungumza nasema naona bulu wa kijani ambayo ni CCM itagawanyika vipande vitatu. Na saa hizi kuna vipande viko vitatu. Mimi sio mwanasiasa, mtu ambaye najua, lakini najua kuna vipande vitatu kwa sababu namwamini Mungu na najua ambacho nilikisema. So nimeweza kuona watu wakigawanyika, kelele zikiwa huku na huku. Ilikuwa ni kabla. Kwa hiyo naona na huku kuna mpasuko unaenda kutokea. Lakini jambo la mwisho ambalo naliona baada ya hapo, nikasikia sauti inasema lile nililikusudia kwa ajili ya taifa litaendelea. Nikaona kunainuka tena ukali na kunainuka order tena katika nchi na kunainuka mfumo mzuri katika nchi baada ya uchaguzi, mfumo mzuri katika nchi. Nikaona roho ya aliyekuwa hayati wa taifa la Tanzania John Pombe Magufuli ikirudi tena, ile roho ikitenda kazi tena, roho ya kazi, roho ya uimara, roho ya kukua ikiinuka tena na kurudi tena zaidi na zaidi. Zidi kuombea taifa la Tanzania, zidi kuombea kila mahala. Taifa kwanza, Mungu kwanza mbele. Wewe unayeomba omba, lakini ombea kiongozi, ombea ofisi ya rais, ombea kila mtu bila kujali chama wala dhehebu, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, naye Mungu anataka kuweka haki na kusimamisha haki. Mungu huipenda haki. Lakini narudia tena, kama nilivyosikia sauti ya kwanza, ole kwa wasio haki ambao walitakia mabaya taifa la Tanzania, kwa maana Mungu amelifunika taifa la Tanzania. Mungu akubariki sana. Koliko ni mtu wa Mungu Gwayemba, is Gwayemba the Prophet, signing out. Shalom.